E bana, swala la kizushi leo niko na my sister Esma pamoja na Jembe One, au vipi? Hii hapa ndoa bado changa, au vipi? Lakini katika hii ndoa changa nataka tupate majibu ambayo yanaeleweka. Bana, mimi na swala la kizushi hapa kwa wote wawili. Kwanza mko poa kabisa?
Tuko fresh.
Tuko salama.
Mbona umepoa sana jiji?
Hamna, ndio hivyo nilivyo.
Sawa, bana, mimi na swala la kizushi hapa, au vipi? Kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye ndoa, au vipi? Mnamshauri vipi ili akae kwenye ndoa muda mrefu? Mnaweza kumshauri kitu gani?
Asa kwanza nikuulize, tunaanzaje kumshauri mtu akae kwenye ndoa muda mrefu wakati si yenyewe ndo kwanza tuna siku ya ngapi? Tuna siku ngapi?
Siku si ya nne na tujui kama tunaachana watu waachane.
Asa tayari mna experience ya muda mrefu.
Yaani ngoja nikwambie kitu, ulitakiwa kwanza utusubiri tukae kama miaka miwili ndo tuulize hilo swali. Lakini kweli jamani sasa hivi kama tukiachana
Kweli. Itakuwaje mkiachana kwani?
huyu atakuja kwa chizi. Mimi hata sitaki kwa chizi, maana tuna msaafu tumeapia. Kwa hiyo mimi nimeona nimekaa nimefikia nikasema kwa nini naachana achana. Kwa hiyo nikasema ili nisiachane, bora huyu bwana tushikishane msaafu ili kila nikifikiria msaafu naogopa kwa chizi. Aka kila nikitaka kuchiti nakumbuka msaafu, nasema Mungu wangu Hata mtu aje na miraba nakumbuka ule msaafu, kuna msaafu, kuna msaafu, kuna msaafu.
Mzee wangu.
Kwa hiyo mimi kama anataka kuwa chizi na yeye akija akikuta watu na mibodi bodi sijui nini.
Mzee wangu Jembe, uko tayari kuwa chizi?
Naam. No, hamna. Mimi siko tayari kuachia. Of course unajua ili watu waweze kudumu kwenye maisha ya ndoa, kwanza inatakiwa uvumilivu wa hali ya juu. Yeah, yani uvumilivu kwa sababu kila mnakutana wote ukubwani, kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo zile tabia ambazo unakutana nazo sasa ni wewe kuzikubali au kuzikataa.
Kwa hiyo ndio kuniambia mimi wewe unanivumilia. Mabaya yangu wewe unanivumilia. Maana ulivyoongea kama yani mimi unanivumilia.
Hata mimi pia yeye ananivumilia, kwa hiyo tunavumiliana. Mimi navumilia yake, navumilia ya kwangu. Kwa hiyo hicho cha kwanza kuvumiliana. Mkiweza kuvumiliana ndoa itadumu.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali. Baada ya swala kizushi na my sister Esma pamoja na Jembe One. Imeisha hiyo.